وصحبه أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تفرق جمعنا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفور. Maashira almuslimin, leo ni siku yetu ya tatu katika kuanzia yuzi tulipoianza mada chini ya unwani ya sheria kama chombo cha kuiongoza na kuirekebisha jamii. Na yuzi na yana tukazungumzia sheria ni nini, aina tofauti za sheria, tukaangalia umuhimu wa sheria katika jamii, tukaangalia ni namna gani sheria yaweza kutumika katika kuiongoza na kurekebisha jamii. Tukagusia pia changamoto ambao kwamba ziko katika kuitumia sheria peke yake kama chombo cha kuirekebisha jamii. Na pia tukaona kwamba sheria peke yake haiendi ama haitoweza kutatua matatizo yaliyoko kwenye jamii, ni sharti iambatane na zombo zingine. Sasa leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, itakuwa twamalizia mazungumzo yetu na twataka kutoa muongozo ni namna gani jamii yetu twaweza tukairekebisha, tukaleta ile social reform ambao kwamba ni kuirekebisha jamii, mbinu za kuitoa jamii katika hali mbaya ambayo kwamba iko, tuipeleke kwenye hali bora zaidi. Hata kama twajua sisi binadamu ni khataun, tumeumbwa ni wenye kufanya makosa, hatuwezi kuwa na perfect society, lakini angalau yale mazuri yetu yafaa yawe ni mingi kuliko maovu yetu. Ikiwa katika jamii maovu ni mingi kuliko mazuri yetu, jamii yetu huwa haiko katika hali mzuri. Sasa leo kama muongozo wa jamii, ningependa kushare na nyinyi mambo saba ambayo kwamba mambo haya yameelezwa na rais wa kwanza wa India, wa bara ya India, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi amekuja na mambo saba akiyaita seven social sins, makosa saba ya kijamii. Yani mambo saba ambayo kwamba ni makosa ya kijamii, ni kosa na anaeleza waweza ukalitatua vipi kosa kama lile. Ni maoni yetu kwamba ikiwa tutaweza kuyaelewa na kuyafanyia kazi haya mambo saba kwa kiasi fulani yatasaidia katika kuiongoza jamii yetu kuiweka pahali pazuri zaidi kuliko ambao kwamba hali ilivyo sasa hivi. Jambo la kwanza analolitaja Mahatma Gandhi, azungumza kuhusu wealth without work, yani utajiri, jamii kuwa na kupenda utajiri bila kufanya kazi. Sote twaelewa huwezi kuwa tajiri mpaka uwe utafanya kazi. Kuna sababu, kuna asbab za utajiri. Lakini katika jamii ikiwa watu watataka utajiri kwa mbinu yoyote, wewe hutaki kujua ni za kuchinja, ni za kunyonga, wewe chochote, wewe bora tu iwe hukuetea pesa, bora tu wewe uwe utafaidika. Ni kama kwa mfano sahihi watu hutukuana, henda mashambani wakashika ardhi, hawataki kujua ardhi zina wenyewe, ardhi zina title deed ni za watu binafsi, ardhi zile zina wenyewe, zina wao, shika upija maboma pale. Tena wewe mwenyewe ukia, wanaanza kukusumbua, wanaanza kukutishia, wakutolee na mapanga, na wako tayari kwenda mpaka makotini.
Na watu wanajua haki kwamba ile si yao, ile wao wamekuja tu kushika ile sehemu, hawana hakika wenyewe kwambia twatia mkono kizani. Lakini shida ni kwamba kutia mkono kizani imekuwa sasa wewe wapigania, yani kwa hali yako, kwa mali yako, waipigania batil kuwa ni yako, ile ni makosa. Kutaka utajiri bila kuifanyia kazi ni makosa. Aya ya Mwenyezi Mungu yatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali ya wenzenu kwa ubatili, kwa njia ya batil. Mali yana mbinu zake na yana ndia zake. Mfano mzuri ni wasahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Auf, mmoja katika ashara mubashirina fil janna bil janna. Huyu wakati wa hijra, manake maisha yake yalivyokuwa pale Maka, alikuwa ni mmoja katika wale maswahaba matajiri katika maisha yake ya Maka. Lakini Waislamu walipogura kwenda Madina, ikabidi aache mali yake yote Maka, akagura yeye peke yake, akawa hana kitu. Lakini alipofika Madina tu, kitu alichouliza yeye, aliwaambia maswahaba, nionyeshani soko liko wapi? Alitaka aonyeshe soko, aanze kufanya kazi, na mashallah alifanya kazi, Mungu akamtilia fathi, akarudi katika utajiri wake wa hali aliyokuwa. Ni mmoja katika maswahaba aliyokuwa matajiri na waliokuwa successful katika biashara zao na walichangia mali yao katika Uislamu. Kwa hiyo katika jamii tusipende ama tusiwe ni ile jamii hatutaki kujua mali haya yatoka wapi, chanzo chake ni nini. La, masala ya riba, wewe uko tayari, hutaki kujua, wewe wataka mikopo ya benki na nini. Riba imeharamishwa ndani ya Uislamu, lakini maadamu wewe waona ndio suluhisho lako, watukua, hujui hasara itakuja kukuletea baadaye. Hilo ni jambo la kwanza, wealth without work, yani kufanya biashara kutaka utajiri bila kufanya kazi. La pili, jambo la pili ni pleasure without conscience, kutaka starehe bila ya kutunga mipaka. Wewe umeweka starehe mbee, kama yale tuliyosema, mwanadamu wewe una hawa, hawa ndio za kuongoza, na sisi tumewekewa sheria ili ile sheria itutungie ile mipaka, tuweze kutunga mipaka ya dini. Thumma ja'alnakum ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, tumewekewa sheria ili iweze kutuongoza, hatukuwa twarebe. Wama khalaqnakum batila, si ati kuwa mumeumbwa tu ni hakuna sheria, hakuna muongozo wowote. Na Qur'ani yatuambia wala tattabi'il hawa fayudhilluka an sabilillah, wala musifuate matamanio ya nafsi yenu, yatakuja kuwapoteza kutoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Uislamu haujakukataza wewe kustarehe, haijakukataza wewe kupumbaa, lakini ni ndani ya mipaka. Tukiangalia katika dini ni ndani, lazima uifanye ndani ya mipaka ya kisheria, ndani ya mipaka ya dini inavyokufundisha starehe kama zile, si starehe za haramu na starehe za makhanafi. La tatu liliotajwa na Mahatma Gandhi, ambao kwamba laharibu jamii, ni knowledge without character, kuwa na elimu lakini bila kuwa na tabia. Una elimu mno, lakini elimu ile huna tabia ya kuiongoza, ambapo kwamba itakuongoza kwenye ile elimu. Na ndio dua ya Mtume aliyetufundisha, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, ewe Mola, najilinda kutokamana na elimu ambayo kwamba hainufaishi, ile elimu ya kuleta madhara. Elimu yoyote ambayo kwamba ya kuleta madhara kwa watu, basi hiyo si elimu. Na ndio mfano aliopiga Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ya wale wenye elimu, lakini elimu kama ile haiwafaidishi na inadhuru jamii zao. Mwenyezi Mungu atuambia kamathaluhum famathaluhum kamathalil himari yahmilu asfara, mfano wa punda.
Aliyebeba mzigo yeye hajui amebeba nini. Ni mfano wa punda. Sasa ukiwa utakuwa una elimu, elimu ni chombo cha muhimu sana katika kuendesha jamii, lakini hufai tu kutapilia elimu bila ya kuwa na moral obligations, kuwa na ethical, kuwa na ethos, masala ya tabia ya kuiongoza ile elimu yako. Na ndio pia twasisitiza wakati taasisi za elimu zikipeana elimu kwa wanafunzi, ni vizuri sio ipeane tu elimu kuwafundisha elimu ya vitabu peke yake, lakini elimu ya kimaisha, elimu ya kuwakuza tabia, tabia za uadilifu, tabia za compassion, tabia za kutendea watu wema, za ihsan, ili wale watoto wakiinukia wainukie na tabia kama ile, iwe itaendana elimu na tabia njema, character. Jambo la tano ama jambo la nne lililozungumzwa ni commerce without morality, kufanya biashara bila ya kuwa na tabia. Biashara nayo pia ina miko yake, morality inataka tabia njema. Ufanye tu ndo pale zile aya zitakuwa zinakuhusu wewe kama wajifanyia biashara, ukitukua mariba, ukinyonga mezani, kina wailul lilmutaffifin, zote zile zina address wanaofanya biashara lakini hawatungi miko ya zile biashara zao. Tukiangalia katika sifa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kabla ya Uislamu, wenyewe Waarabu na Makureshi wa Maka walikuwa wamkubali huyu ni mtu al-amin. Wenyewe walikuwa wakubali kumwatia amana zao, vitu ambao kwamba kwao wao ni vitu vyenye thamani, walikuwa wakienda kumwatia Mtume awashikie. Hii yote yaonyesha ni namna gani tabia, uaminifu inasaidia katika biashara. Mahatma Gandhi atuambia katika jamii kama kutakuwa kuna biashara, basi kuwe pia kuna tabia, sio biashara ifanywe tu kwa kuwa twafanya tu biashara bila kuwa na tabia. Alafu jambo lingine, science without humanity, kuendelea kwa nyanja za kisayansi bila kuzingatia utu ama kulinda utu, kulinda watu, maslahi ya watu. Wewe ni kufanya utaalamu tu wa kisayansi, kufanya hata kuna maoni ya kwamba baadhi ya magonjwa ambayo kwamba yako ulimwenguni ni magonjwa ya kutungwa na wanasayansi. Mambo ya corona, mambo sijui ya nini. Kuna wengine wenye nadharia haya ni wanasayansi waliketi wakaunda hizi cells hizi na hormones zikatiwa katika hewa, watu wakaanza kupata. Na kuna magonjwa mengine huundwa ili wazitengezwe dawa ziweze kutibu magonjwa kama yale, watu wafaidike kibiashara. Ama kama hao wanaotengeneza mabomu kwa malengo ya kudhuru umma, kwa malengo ya kudhuru watoto wadogo, wanawake, watu ambao kwamba hawana hatia. Ile ndio hiyo kutumia sayansi bila ya kuwa na utu, bila kuzingatia ubinadamu, ambalo kwamba ubinadamu ni jambo muhimu sana. Man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia. Uhatari wake ukiua nafsi ama ile sayansi yako ikipelekea kudhuru mtu yoyote atakayekufa ama madhara yote atakayopatikana, basi na wewe huwa uko na share yake katika dhambi, katika jambo kama lile. Swala lingine alilozungumzia ni worship without sacrifice, kufanya ibada ama kuabudu bila kusacrifice, bila kujitolea. Sote ni kama yale jana katika darsa ya jana ya Said aliyokuwa akituambia katika wale waliokuja kwa Mtume kumwambia amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslam. Imani ni kitu kando na Uislamu ni kitu kando.
Wewe kuwa na dini lakini huna sacrifice, huna kujitolea, hutaki kuikera katika dini yako. Ramadhani ikiingia wewe tayari imekuwa hukuudhi, haitoki ndaa hizi, yani imekuwa wewe huna raha. Dini na kufanya ibada kwako si kitu cha kuenjoy, si kitu cha kuparaha. Kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa imefika wakati wa swala, akimwambia Bilal, arihna ya Bilal, tupe raha, adhini tuingie katika swala. Ile ni raha, ni form of, ni starehe. Lakini binadamu wetu wa sasa, jamii zetu za sasa ni hayo. Katika ibada sisi huona ni makero, huona ni kitu cha kututia dhiki. Katika kufanya ibada na kujitolea, mfano mzuri tumwangalie Alimamu Ali alayhi salam, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Alivyokuwa yeye mwenyewe hana kitu, yeye mwenyewe ni muhitaji, lakini sacrifice, anatoa kitu kwa ajili ya kusaidia mwenzake. Na sisi katika ibada zetu sharti tuwe namna hiyo hiyo, na mifano iwe ni namna hiyo hiyo. Jambo la mwisho na la saba alilolizungumza Mahatma Gandhi ni kuwa na siasa bila principle, politics without principles. Kufanya siasa bila mipangilio, bila maoni, bila misimamo, ambao kwamba siasa zetu zafaa ziwe zaongozwa katika misingi ya uadilifu, misingi ya kutendeana vyema, sio vile tulivyokuwa brainwash, tuambiwa politics is a dirty game, siasa ni mchezo mchafu. La, katika misingi ya kisheria ya kidini hakuna mambo ya siasa ni mchezo mchafu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, kuwe na uadilifu katika siasa, katika jambo lako lolote unalolifanya, na kutendeana mema, al-ihsan. Na ihsan twajua Mtume alitufundisha vipi? Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kufanya ihsani ni kufanya matendo kana kwamba Mungu anakuona wewe, unajua kana kwamba wamuona Mungu huyo hapa yuaniangalia. Fa in lam takun tarahu, kama wewe basi humuoni Mwenyezi Mungu, yeye anakuona. Ndo kila pahali. Ile hadithi nyingine ya Mtume inayotuambia ittaqillaha haithuma kunt, umche Mwenyezi Mungu pahali popote ulipo, matendo yako yawe yataambatana na ibada, yataambatana na ihsan, yataambatana na misingi ya uadilifu. Na haya mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mambo aliyoyahusia katika khutba yake ya mwisho. Mtume alituambia katika hadithi yake maarufu, taraktukum ala mahajjati albayda layliha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimewaata katika makawanda meupe, usiku wake ni kama mtana wake, hakuna mtu atakayepotea ule mtu ila ule mtu mwenyewe ni mpotevu, ndo atakuwa mwenye kupotea, mwenye kuangamia. Na katika khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile inaitwa khutbatul widaa, aliposimama katika Jabalu Arafa pale Maka, wakati ashafanya ile hija yake, akawaambia Waislamu, nisikilizeni kwa makini, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, twaweza tusionane tena mwakani, nisije tena, nisiwahi kuhiji, kuifanya ibada ya hija mwakani. Katika mambo nyasia, wasia aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wasia, ikiwa tutaushika kama jamii, jamii yetu haifai kuwa ina matatizo haya ambayo kwamba tuko nayo sahihi. Kitu kimoja ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusisitiza ni jambo la sanctity of life and property, ni ile utukufu ama kuwa na cheo kwa maisha ya binadamu na mali ya binadamu. Inna min amwalikum Wa dimaukum haramun alaikum. Mtume alitukataza mambo ya kuua, kumwaga damu ya mwenzako, kutukua mali ambayo kwamba si ya halali yako, ama kuharibu mali ya mtu. Haya yote ametukataza. Ndio zile zile aya tulizozisoma, man qatala nafsan bighairi nafsi. Jambo la kwanza Mtume alituhusia ni masala ya kuhifadhi damu na mali ya watu. Na hata katika katiba ya Kenya kifungu cha 26 cha katiba, article 26, yazungumzia the right to life, haki ya kuishi. Wewe una haki uwe na maisha, na mtu yoyote ambaye kwamba atakutoa uhai, na yeye sheria yasema atolewe uhai. Hufai kutoa uhai hata kama ni kiumbe kiko matumboni, ni kosa lile linaitwa abortion, na lina misingi yake katika sheria na lina mwongozo wake katika sheria. Na ikiwa kuna mtu yoyote anakutishia maisha yako, wewe utanitambua, takuonyesha. Ikiwa maisha yako yako hatarini, ni lazima utafute usaidizi. Si kitu cha kuketi tu usubiri mpaka maathuri ya kuilie. Una haki kama ni vyombo vya kisheria, utafute usaidizi katika vyombo vya kisheria. Jambo lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia katika khutba yake, khutbatul wida, ni equality of mankind, usawa wa watu. Usawa, kila mtu ni sawa sawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii nguo zenu. Mwenyezi Mungu haangalia moyo wenu. Na hii katika vijana wanao wakora wakora, utakuta mara nyingi huangaliwa wenyewe wana maina yao, huyu ni kina fulani, wewe udarwi, ufanye hawakudhuru. Mtu ambao kwamba hawamuyui, yani ule mtu hawawajui wao, wale wao wahuni wakora wakora, yule ndo atakula kibano, yule ndo anakuwa anateswa. Ni makosa. Binadamu wote ni sawa sawa. Si ati damu ya ule ni bora kuliko damu ya mwingine. Katika dini sote tuko sawa sawa. Lengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia katika khutba yake ni rights of women, haki za wanawake, ambapo kwamba katika zama za jahilia mwanamke alikuwa tu ni property, alikuwa anafanywa tu ni kama chombo tu, ni kama bidhaa. Hata kumekuja aya ambapo kwamba zinakataza wanawake wasirithiwe, la tarithu nisaa kurha, musiwarithi wanawake. Alikuwa ni kama property, mtu akifa mali yake ameata hili, ameata na mke pia, ule mke naye yuko katika fungu wa kutiwa funguni wa kurithiwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa mwongozo, wanawake ni viumbe wana haki zao. Na kuna hadithi kadha wa kadha mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kuhusu kuwafanyia wema wanawake, waashiruhunna bilma'ruf, muishini nao kwa wema. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni ule aliye mbora kwa mke wake nyumbani kwake. Kisha na yeye Mtume akatuambia wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kule nyumbani. Sisi sahihi, mimi na wewe tukikutana huku nje twasalimiana uzuri, waitunga, mtu akikuona utadhani malaika, lakini the true character yako, tabia yako halisi ni pale nyumbani kwako, mke wako, familia yako, wale walioko chini yako unaowaangalia waishi nao kinamna gani. Hapo ndio wewe ujijaji. Usituonyeshe sisi huku wewe vile ulivyo, uzuri wako na nini, haikusaidii lolote lau kama huku nje wewe ni mzuri, lakini watu wako wanaumia. Ma akrama nisaa illa karim wala ahanahunna illa laim. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna mtu atakayekuwa akiwakirimu wanawake ila na yeye ni mkarimu. Kitaka kumjua mtu ni mkarimu, basi ule mtu huwa ni karimu kwa wanawake.
Na mtu ambaye kwamba hana maana, hana mpango, ni ule mtu ambaye kwamba hawakarimu wanawake, wala ahanahunna illa laim. Hiko ndo kipimo. Kwa hiyo katika jamii yetu tuijue nafasi na mchango wa wanawake ni nafasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake hii ya mwisho akatwambia pia kuhusiana na muongozo wake ule mkubwa kwamba ametuatia vitu viwili tushikamane nazo. Kitabullahi, riwaya ni mbili, kitabullahi wa itrati, ama kitabullahi wa sunnati. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani, wa itrati, na kizazi changu, ambao hiyo ndiyo kulingana na wanazuoni, hiyo ndiyo inayo nguvu zaidi riwaya hiyo. Haya, lengine Mtume sallallahu alaihi wasallam ile khutba yake ya mwisho ndo alikuja kudeclare akisema kwamba hakutokuwa na mtume mwingine baada yake. Hakutokuja, itakuwa ni urongo kikitokea mitume wengine. Alafu akatupa jukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam la kufikisha ujumbe ule, ujumbe ambao kwamba ulikuwa mtume ametupatia, ujumbe wa dini, lazima tuufikishe kwa wengine. Wale walioko pale wakapewa jukumu katika sheria. Katika ile khutba Mtume akawaambia falyuballighu shahid minkumul ghaib, wale waliohudhuria katika ile khutba, waliosikia ile khutba, wawafikishie ile ujumbe wale ambao kwamba hawako pale. Haya ni mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kitambo sana. Katika katiba yetu masala haya haya tuliyosema katika ambayo kwamba yako katika khutbatul widaa ya Mtume, na pia yale tuliyoyataja mambo saba yaliyotajwa na Mahatma Gandhi, haya yako katika kifungu cha katiba ya Kenya Article 10 ambayo kwamba inazungumzia National Values and Principle of Governance. Katika katiba ya Kenya imeeleza masala ya maadili ambayo kwamba sote kama Wakenya twafaa tuwe twajipambanayo sifa kama zile ama maadili kama yale, na yametajwa pale. Ile sheria katiba inasema yoyote ambaye kwamba atakuwa yuatunga sheria ya aina yoyote ama yuaitekeleza katiba ama yuaishi chini ya mwongozo wa katiba, ni lazima azingatie maadili fulani. Hizo zinaitwa national values, zimeitwa ndio, yani zenyewe ni maadili. Katiba imeipa vazi ikaita national values. Yani hapa Kenya kwa mfano kuna dini nyingi, kuna Uislamu, kuna Ukristo, kuna Uyahudi, kuna Uhindu, kuna nini, lakini katiba hakuna pahali imesema kuna national religion, kuna dini hii ni ya kiserikali ama hii ni ya kisheria ndio itakuwa yatambulika ni hii, lakini haya ni maadili, ni ya kinational, national values, ni maadili ambayo kwamba ndio yatambulika katika sheria. Miongoni mwayo patriotism, mambo ya kuipenda nchi yako, kupenda jamii yako, kupenda watu wako, ile ya uzalendo. Alamatul imani hubbul watan, dalili moja ya kuwa wewe ni mtu una imani. Je, wapenda kwenu? Wapenda watu wako? Wapenda ardhi yako? Hii ndio mmoja katika alama yenye kufahamisha kama una imani ama huna imani. Lengine ni human dignity, kulinda utu, kulinda ubinadamu, na mambo ya human right, kutunga haki za binadamu. Mambo ya equity and equality, kuweka usawa, kuwa na usawa, usibague watu kwa misingi yeye ni mtu wa aina gani, yeye ni mwanamke, yeye ni mwanamume. Mambo ya social justice, kutaka uadilifu wa jamii. Alafu na mengine ni integrity and accountability, kufanya mambo bila ya kuwa kuna corruption, kufanya mambo kwa njia ya sawa, kufanya mambo kwa njia zake. Mpaka hapa ningependa maongezi yangu leo niyafunge hapa, ikiwa leo ndo siku yangu ya mwisho. Hii mada ni mada ya kuhitajia muda mrefu na masiku mingi, lakini kwa kutunga wakati Na kulingana na zile akili zetu, akili ndogo ambapo kwamba sisi wenye kuzungumza tumekuwa nazo, hapa ndio twaona ni upeo. Tumejaribu kuifinya finya kwa kadri ambapo kwamba twaona italeta natija fulani ama italeta mabadiliko fulani katika umma wetu. Tuna dakika chache ambapo kwamba zimebakia, na jana hatukutoa nafasi za maswali. Kama kutakuwa kuna maswali kwenye masala ya kisheria twaweza kuyajibu, kisha baadaye tutafunga kalima yetu moja kwa moja. Naam Abu.
Katika katiba ya nchi uko muda wa ama wa court injunction ambao wananchi au mbunge au kiongozi yoyote waweka court injunction ya ardhi, land court injunction, uko muda wake ambao expiring date itakuwa umemalizika, au ile court injunction akaja mtu mwingine akaifungua tu bila ya wale walioweka court injunction wenyewe, akaifungua ile ardhi ili isipimwe mpaka ya umma ile ardhi, kisha mpaka wale watu wenyewe wawe wataweza kuhukumiwa kwa kesi fulani, kesi fulani, akaja mtu wa juu akaifungua ile court injunction.
Naam, anauliza masala ya court injunction. Je, katika koti ikitoa court injunction yaweza kufunguliwa ile court injunction mambo yakaendelea kama kawaida? Akatoa mfano wa ardhi, masala ya upimaji wa ardhi. Koti imesema ardhi isipimwe. Je, kwawezekana ile ardhi ikaja ikafunguliwa hiyo court injunction, ardhi ikaja ikapimwa? Kwanza, injunction ni nini? Injunction ni amri ya mahakama kupinga kufanywa jambo. Kwa mfano, jana nilitoa mfano, kama sisi twazozania, mimi na wewe sote twasema hii ni ardhi yangu, mara wewe umeanza waijenga ile ardhi, umeanza kujenga pale, basi nina haki ya kwenda kotini kutaka kwanza koti itowe injunction ikukataze wewe masala ya kujenga mpaka tutakapoamuliwa ile ardhi ni ya nani, ndio ikuwezeshe wewe kuendelea. Sasa kama hiyo ardhi ambayo kwamba inataka kupimwa, koti imetoa injunction, haina ruhusa ya kupimwa. Injunction yoyote ni either temporary injunction ama permanent injunction. Kuna injunction inakuwa ni ya muda na inatolewa kwa kadri ya ile kesi mpaka itakaposikilizwa. Umenifahamu? Siku zote wewe ukiomba injunction katika hizo karatasi zako utasema naomba kesi isimamishe upimaji wa hii ardhi mpaka pande zote zisikilizwe, koti itoe uamuzi. Sasa hiyo huwa ni temporary injunction. Koti itasimamisha ile, alafu koti mpaka pale itakapomalizika ile kesi, ile injunction itakuwa haifanyi tena kazi. Lakini kisha pia kuna permanent injunction. Mimi ardhi kama twazozania, kila mmoja asema ni yake, tutakapopelekeana makotini, moja katika maombi nitakayoyaomba pale kotini ni permanent injunction. Nitaomba hii ni ardhi yangu na naomba huu mwenzangu apewe permanent injunction, awe hana uwezo, akatazwe kabisa maishani mwake, asidare katika hii ardhi. Na siku hizi hizo ndio silaha watu huzitumia kwenye misikiti na kila pahali. Kujengwa misikiti ama kuendesha misikiti, jamaa hukuwekea court injunction. Huwa wewe huwezi tena kuingia ni msikiti, ama kama ni mambo ya kujenga msikiti huwezi tena kujenga ule msikiti, aidha mpaka kesi itakapomalizika. Kesi ikimalizika, koti ikitoa permanent injunction, huwa hiyo haina tena, ni moja kwa moja. Na hakuna madamu ile injunction ni court order. Huwezi, kuna injunction usipime hii ardhi alafu mkaja mkaipima, huwezi, haiwezi kufunguliwa tena, ni mpaka urudi tena kotini. Ile ile koti iliyotoa hiyo injunction ama koti ya juu yake ndio inaweza ikaondoa injunction kama ile. Sawa hapo Sheikh Abu?
Kwa hivyo kuna tofauti baina ya court injunction na court order.
Naam, nimeulizwa je, kuna tofauti kati ya court injunction na court order.
Court order huwa umeizungumzia ni order yoyote ambayo kwamba yaweza ikatolewa na koti, ile ni court order. Na moja katika order ambayo kwamba hutolewa na koti ni hiyo court injunction, kwa sababu yaweza kuwa masala ni masala ya fedha, ni masala ya pesa ziko bank. Babangu amekufa, alikuwa na account benki. Madamu mzee tu akishakufa hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kwenda kuzigusa zile pesa, ni mpaka kuchaguliwe administrator, msimamizi wa mali ya marehemu. Akisha kuchaguliwa yule administrator ndo hupewa court order, hupewa order ya benki itowe, ifanye transfer zile pesa, zitowe zile pesa kuingia katika account. Kwa hiyo court order yaweza kuwa ni order ya jambo lolote. Twapigania mtoto, mimi na mamake mtoto twapigania mtoto. Yoyote anaweza kwenda kotini kupigania order, court order, mtoto abaki na nani? Abaki na baba ama abaki na mama. Lakini kwa mfano mimi nina tabia, ule mama koti ndio ilompatia ule mtoto, mtoto anabaki na mama, na mimi nina tabia ya kwenda kumtukua tu ule kijana, hutembea naye ama bila ya kumjulisha ule mama, namtaka mtoto, nikimwona tu nje atoka skuli namtukua, naenda kutembea naye, nachelewa kurudi naye. Ule mama aweza kwenda kotini, court injunction, kunisimamisha mimi nisimtukue tu kijana kiholela. Lazima tuelewane, kama ni Jumamosi na Jumapili, kama ni masaa fulani, kama ni vipi. Hiyo ndio tofauti. Court order yaweza kuwa ni order yoyote inayotolewa na mahakama, ni court order, lakini injunction ni moja katika order ambayo kwamba hutolewa na mahakama. Mpaka hapa naona muda umekwenda.
Lakini
Naam.
Bwana mzuri mpaka polisi mpaka
Naam. Ustadhi ameuliza swali, mtu amekutishia maisha, amekushikia mpaka kisu, wewe ukienda kuripoti polisi waambiwa la, huyu bwana ni mpaka we amekifanya kile kitendo, hakukutishia tu maisha, amekupiga, amekudara, kile kisu labda twasema si hivyo. Kila kitendo kina kosa lake katika sheria ya criminal law. Mujarrad wa kumtishia mtu maisha, hilo ni kosa, threatening to kill, hilo ni kosa na adhabu yake ni miaka mingi, adhabu yake si rahisi. Alafu kama ulinitishia maisha kisha pia ukaja ukanigusa na iko kifaa chako, hayo makosa ni mangapi? Inakuwa ni mawili, si kosa moja. Kwa hiyo hapo wewe kwanza umenitishia maisha yangu, pili inaitwa assault causing grievous harm, umemfanyia mtu assault ambao kwamba imempelekea aidha umemtia majeraha ya kudumu ama umemuumiza ama umemtia kilema, na kila maafa yakiwa mingi adhabu ama lile kosa linakuwa ni kubwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hufai ukienda kuripoti kuwa mtu amenitishia maisha, hawafai kukwambia nenda rudi zako mpaka ule mtu akudari ama ule mtu mpaka akuathiri. La, haifai kwa hivyo. Wewe bora tu uwe una ushahidi. Aliponitishia mimi nilikuwa na huyu, maana utaandikishwa statement yako na wale utaambiwa unao mashahidi huyu mtu alikutishia. Saa nyingine mtu anaweza kutishia kwa message. Mtu anaweza kutumia message, wewe tutakutana tu, subiri. Hiyo ni ushahidi kamili. Ama saa nyingine mtu uposti ma Facebook, ma WhatsApp, mawapi, katika comment, katika nini, mtu akakutishia maisha, ile yote pia ni ushahidi. Na lau kama ilikuwa ni barabarani watu wameona, ile nao pia inakuwa
Mashahidi hataji mtu
sasa kama kesi yako haina ushahidi, hiyo ni kesi nyingine.
kwa hivyo takosa haki yangu.
Kama kesi, mahakama zetu ni adversarial system. Mahakama zetu ni ya vuta ni kuvute. Mimi nikienda kudai mahakamani, si ati kuwa nitasikizwa mimi tu mtu mmoja nilete ushahidi wangu koti itoe maamuzi. La, ni kwamba nitasikizwa mimi, nilete ushahidi wangu, nilete uthibitisho wangu, na ule mwenzangu ninayezozania naye apewe nafasi alete mashahidi wake, aje apinge yale madai, ndo koti itoe Itowe uamuzi, na kesi hupekwa kwa ushahidi.
Imam Ali alikosa dirii lake kwa sababu hana ushahidi.
Ehe, na muda umekwenda, nataka sasa hii niregeshe shukrani kwa msikiti wa Sofa kwa kunishirikisha na mwaka huu tena ni tabaruk kwa moja mbili katika hizi mada zetu. Inshallah Mungu atawajazi wao kheri. Na mimi pia niwashukuru sana nyinyi wasikilizaji ambao kwamba mmetusikiliza kwa utulivu, mmetupa moyo sana, na Mungu atawalipa inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.